Mmoja, wacha tuwe na msimamo mmoja, hata watutishie, hata waseme ya kwamba wanatumaliza, lakini tuwe na msimamo mmoja. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Saa hii Alshababu waingie hapa ndani, wamejihami na silaha zao, waseme chini. Bwana Yesu asifiwe. Waseme chini, sisi sote tutaenda chini, tutaenda chini kweli, kwa sababu tunaogopa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda chini, alafu waulize ni nani ambaye anasema Yesu Kristo ni Bwana? Kila mmoja ataangalia mwenzake. Kwanza najua kila mmoja ataangalia pasta. Hebu kwanza tuone pasta. Bwana Yesu asifiwe. Pasta akisema Yesu, hata mimi pia nasema. Jamani, basi kutakuwa na kisasa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na vituko pale, kwa sababu wewe ambaye imani yako kweli imesimama utajulikana pale. Bwana Yesu asifiwe. Utajulikana msimamo wako ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua sote tulio hapa ni wengi wataogopa kwa sababu hawataki kufa. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi wamkane Yesu. Yaani, uzima tu. Kumkana tu Yesu. Ni sekundi moja alafu ndaomba msamaha. Wewe chunga wewe. Hebu pigia Yesu makofi. Wajua, ninawaambia hivyo kwa sababu ili ukae ukijua ya kwamba siku moja jambo kama hili laweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukakumbuka hii siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukasema ya kwamba ndugu Barasa alikuwa anaongea hivi, sasa siku ni hii imefika. Mimi ninajua tu Yesu, afadhali nikufe na huyu Yesu na nifufuke nikiwa ndani yake.
Amen.
Pigia Yesu makofi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiuliza ya kwamba ni wangapi ambao watasimama na msimamo mmoja wakisema Yesu Kristo ndio Bwana tena ni Mwokozi wa maisha yangu, afadhali nife lakini ninatangaza injili yake nikiwa na msimamo mmoja. Haya, nipigeni risasi. Bwana Yesu asifiwe. Mtasema zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wache ifanyike. Haleluya. Juzi tu kumekuwa na feri sijui sikasukumana hivi. We, ungekuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ungesikia lugha za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Tamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini fikiria, ni kitu ambacho ni lazima tu mmoja atapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kitu ambacho ni cha kutisha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Barasa yuko, kesho hata kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria tu hilo jambo. Yaani leo niko, kesho nitasauliwa. Yaani nitasaulika kabisa, itakuwa ni historia. Kulikuwa na kajamaa kengine kafupi hivi, kebamba hivi, ama kabonge bonge hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii hakapo. Wewe fikiria tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimewaletea hii habari njema siku ya leo, tuipokee ya kwamba tukae tukijua ya kwamba hapa duniani tuko tu katika safari, na hii safari si ndefu vile, ni safari fupi sana, na hii safari iko na mitihani mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yenyewe yanasema ya kwamba ikiwa tutakuwa na Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Je, kunaye mtu ambaye anajua siku yake ya mwisho?
Ishi hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna. Haleluya. Lakini nikiuliza, je, kuna mtu anayejua kule nyuma alikotoka? Hakika utaniambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni mambo uliyapitia na ukayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine hatukuyaona lakini tuliambiwa. Haleluya.
Amen.
Lakini tukisema ya kwamba ati yale yanayokuja ati yatakuja yawe hivi yawe hivi, Bwana Yesu asifiwe, bila Roho Mtakatifu kwa hakika tutakuwa tunadanganyana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutumia wewe. Haleluya.
Amen.
Kutambua, tena ni wachache sana kutambua lile linalokuja, tena linakuja kwa miujiza tofauti tofauti ama kwa njia tofauti tofauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata linapotendeka utasikia mtu anasema, ai, kweli niliona. Siku moja niliai lala nikaonyeshwa ya kwamba kitu inaitwa coronavirus. Bwana Yesu asifiwe.